Yes, karibu sana mtazamaji, hii ni Come Online TV. Yes, TV yetu inahusika zaidi na kutoa elimu ya utambuzi, siasa, afya pamoja na mambo mengine ya kijamii. Lengo la TV yetu ni kuhakikisha kwamba unapata elimu, unapata ufahamu, lakini unajikomboa kimaisha. Lakini kwa wale watu ambao vijana wanahitaji ajira, hii ni TV mahususi kabisa ya kukutengeneza wewe kufikia katika kipindi ambacho unaweza ukatengeneza ajira yako wewe mwenyewe. Sisi tunaamini kwamba kijana uliyesoma au hata kama ukubahatika kusoma, basi unahitajika wewe kujiajiri kwanza. Kuajiriwa iwe ni option ya pili. Leo somo letu litakuwa linahusu afya na tutauzungumzia mmea unaitwa maka. Huu mmea unaitwa maka unapatikana maeneo ya huko nchi za mbali, lakini ni mmea ambao umethibitika kwamba una tiba katika afya za uzazi, hasa katika afya za uzazi ya wanaume na afya za uzazi wa mwanamke. Ni mmea ambao umethibitika kabisa kwamba unatibu matatizo haya ya afya ya uzazi, unatibu matatizo ya nguvu za kiume, lakini vile vile unatibu matatizo ya kupoteza hamu ya kushiriki katika tendo la ndoa kwa mwanaume, lakini inaongeza uzalishaji wa sperm. Inasaidia sana kuongeza uzalishaji wa mbegu za kiume na mbegu zilizokuwa bora ukitumia huu mmea kwa mujibu wa madaktari wanavyoeleza. Lakini kwa upande wa wanawake, mmea huu unawasaidia sana kwanza kuwaongezea hamu ya kutenda tendo la ndoa, lakini vile vile pia mmea huu unawasaidia sana kupunguza maumivu kipindi cha hedhi, lakini vile vile mmea huu unasaidia kutengeneza msawazo wa vichocheo au homoni za wanawake na za wanaume ili kuhakikisha kwamba wana uwezo mzuri wa kushiriki katika tendo la ndoa, lakini wanatengeneza furaha kubwa kabisa. Kwa hiyo mmea huu tunaweza tukauhesabu kama ni mmea ambao unasaidia sana katika ukuaji wa dunia kwa maana ya uzalishaji, unazaa watoto ambao wenye afya, lakini vile vile pia unaongeza hamasa na furaha katika ndoa, kwa sababu tatizo kubwa sana la sasa hivi kwa upande wa wanaume wengi wana matatizo ya nguvu za kiume na yanatokana na aina ya mitindo ya maisha yetu tunayoishi, lakini vile vile pia ni aina ya vyakula tunavyokula kwa sasa vinapunguza sana uwezo wa kuzalisha sperm, lakini vile vile pia inaondoa hamu ya tendo la ndoa, lakini vile vile pia inapunguza uwezo wa nguvu za kiume. Sasa mmea huu umekuja kuwa ni tiba nzuri sana na imethibitika. Mmea unaitwa maka. Lakini vile vile kwa wanawake wengi sasa hivi kutokana na stress za maisha, vikoba na vitu kama hivyo, pia nao wamepunguza hamu ya tendo la ndoa, na hiyo inasababisha ndoa nyingi kuvunjika. Sasa hii mmea una uwezo wa kuja kutengeneza usawazo mzuri sana kwenye ndoa, lakini vile vile pia msawazo wa vichochezi ambao ni homoni. Watu wengi wamepungua homoni, aidha wanaume wamepungua homoni za kiume na wanawake wamepungua homoni za kike. Yote hii inasababisha kwamba ndoa zinapotea, lakini uzalishaji wa watoto pia umekuwa ni haba kwa sababu ya watu wanakosa hivi vitu. Lakini vile vile pia mmea unamsaidia sana mwanamke kuweza kushika ujauzito kwa haraka. Ukitumia mmea huu basi uhakika wa kupata ujauzito unaongezeka. Mmea huu unapatikana, lakini kunao watu ambao wameutengeneza huu mmea huu katika dawa, wameutengeneza mmea huu katika vidonge, I mean, kama virutubisho. Na hawa watu ni Forever Living Product. Wamekuja na product hizi, zimekuja katika vidonge ambazo zinaweza kukurahisishia wewe kuweza kutumia katika kuweza kujinufaisha mwenyewe. Na hivi vidonge vinauzwa bei rahisi kabisa. Kwa ukihitaji oda yako muone Comrade Ally Maftah, na elimu zaidi tunaendelea kuzitoa katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram na mitandao yote kama LinkedIn, Twitter na mitandao yote tupo. Kwa hiyo tufuatilie kama Comrade Ally Maftah, Comrade Ally Maftah huyo hapa, na kama Online TV tunayo hapa, lakini kwenye social media zote ukitutafuta kwa jina la Camstore utatupata. Lakini vile vile ukitutafuta katika social media zote kwa jina la Comrade Ally Maftah pia unatupata. Lakini kwenye website yetu www.camstore.co.tz unatupata. Lakini kwa namba yangu ya simu 0762212623 unapata huduma bora kabisa. Tumeanza vipindi na kipindi kinachokuja tutazungumza umuhimu wa mafuta ya samaki.
Kwa watoto na umuhimu wa mafuta ya samaki kwa mama wajawazito kwa ajili ya kuleta kizazi chenye akili. Na hayo mafuta ya samaki tutakuja kipindi kijacho. Chao. Karibuni sana Come Online TV, usiache kusubscribe channel yetu, una kushare na kulike. Karibuni sana Come Online TV.